Asante ndugu kwa ulizo lako linalohusu habari ya moto umeotokea huko Marekani. Umependa kujua moto huo umesababishwa na jambo gani? Maana kila mtu pengine anazungumza jambo lake. Kwa hiyo umependa niweze kutoa mchanganuo pia kwenye uelewa mpana umewahi kunisikia kwenye masomo mbalimbali. Umependa kujua jambo hilo kwa maana umesikia wako baadhi ya wajumbe wanasema pengine moto huo Marekani wameunguza wenyewe kwa lengo labda la kubadilisha mandhari za mji ili waweze kujenga upya. Hayo ni maono ya watu, na wengine wanazungumzia kuwa ni hasira ya Mungu na mambo mbalimbali ambayo yamehusishwa humo, kwa kudai labda ni mji unaofanya ufuska na mambo mbalimbali ya kumpinga labda Mungu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndugu yetu amependa kupata ufafanuzi dhidi ya moto huu ili aweze kuchanganua kichwa chake nini hasa sababu ya matokeo kama yale. Moto wenyewe ni huu moto umewaka hapo Los Angeles ya Marekani. Habari ni nyingi na watu hawajui nini kimeendelea. Kwa hiyo wamehitaji matamko mbalimbali kwa lengo la kusaidia uelewa wa watu na uchanganuzi wake. Kwanza kabisa nitaanza kuongelea taifa la Marekani na mambo wameyojikita katika kuliendeleza taifa hilo. Ninakupa historia yake kwanza kwa ufupi, ambayo nawe utachanganua kichwa chako baada ya kujua hayo. Marekani ni taifa ima nchi limelokuwa na ushirikiano wa viumbe wa sayari na sayari kwa kuhitaji kupata akili mpya ya kuongoza, na mambo hayo Marekani wameyafanya miaka mingi kwa maambukizi hayo kutoka bara la Ulaya yakahamia sehemu hiyo ya Marekani na hatua zake. Kwa hiyo jambo la kujua, unatakiwa ujue kwamba athari zitakayoikuta Marekani kwa kiwango kikubwa, mtabaki kusema mambo msioyajua, kwa sababu athari ya kuungana na viumbe ambao sio watu, baada ya viumbe hivyo mkigeukana kwenye ya kwenu, viumbe hivyo huwa vina athari kubwa ndani ya sehemu ambako mlishirikiana na viumbe hivyo kwa ujenzi. Taaluma nyingi unazoziona Marekani, baadhi ya taaluma zimeshirikisha viumbe kutoka sayari zingine, kwa maana viumbe wa kilimwengu wamekuwa na mchango mkubwa ndani ya ile Marekani katika kuendeleza vitu kama teknolojia na vitu fulani vya kimahitaji kwenye kuishi kwa watu wa sehemu ile. Viumbe hawa walikuja kuweka base duniani, lakini wakiwa na malengo yao yatimizwe na yafatwe kwa masharti. Kwa hiyo jambo la kujua, Marekani uathirika wake utatokea kwenye mambo makubwa mawili kuelekea matatu ambayo nitayasema hapa. Jambo la kwanza, mkakati ukienda kinyume na viumbe wa ulimwenguni ambao walielewana nao katika kufanya baadhi ya mambo yao kimahitaji, hapa Marekani lazima itatiwa hasara kubwa kupitiliza, kwa sababu kuna makubaliano baadhi ya Wamarekani kwa siri na hivyo viumbe, na Wamarekani wa kawaida, kwa maana raia wa kawaida, hawana uwezekano wa kujua siri hizo. Kwa hiyo hili liwasaidie ndugu wote mmekaa kuchanganuliwa mambo, alafu baadaye tutakuja kwenye kudadavua kwa nini yametokea. Viumbe wa ulimwenguni huwa wana nyakati zao, wakishamaliza misheni yao, ima mkageukana kwenye ya kwao, uwaga wanaleta taharuki kubwa ambayo mnabaki kuitafsiri kuwa ni majanga ya Mungu, kumbe ni viumbe hao na yale mambo waliokuja kuyafanya kwenye dunia hii. Mmewahi kusikia viumbe kama majini, viumbe kama malaika, viumbe kama aliens na wengine wengi, radi na mengine. Hivi ni viumbe vya kilimwengu ambavyo huwa vinahusishwa na watu kwa siri kwa kufanya baadhi ya mambo mengine mnayaona ni maendeleo, lakini mambo hayo yanakuwa ni mikakati ya hivyo viumbe kuja kuusimamia utu kwa lengo la kukontrol dunia. Sasa ikifikia viumbe hivyo mambo yamekwenda kinyume kimakubaliano, viumbe hivyo hutoa maamuzi na kuweza kuondosha yale mambo ambayo wao si stahiki kwao. Kwa hiyo jambo hili litusaidie ambao tumekaa kuona moto tu unawaka, Los Angeles inaungua, alafu watu wamekalia kusema ni adhabu ya Mungu. Mimi nitakuja kukuchanganulia kwamba sio adhabu ya Mungu sehemu gani, na utaelewa. Mtajua namna za kimungu zilivyo na mtajua viumbe tu wakijikorofisha wanakuwaje wao kama wao. Athari ile inatokana na viumbe wa ulimwenguni ambao wameweka baadhi ya mambo yao sehemu ile, na viumbe hao wakiwa wameshirikiana na watu kitaaluma, yako mambo mengi wameyajenga na yako chini ya ardhi kwa usaidizi. Mnapofikia kukorofishana na viumbe hivyo kwa siri, viumbe hivyo husababisha hasara kubwa ya miji kubomoka na mambo mbalimbali, kwa sababu mwanzo mnakuwa mlivishirikisha kwa lengo la utaalamu, alafu na vyenyewe hivyo viumbe vinakuwa viliweka utaalamu wao katika ujenzi wenu. Kwa hiyo inapofikia sehemu wakati mnakosana navyo, huwa ule utaalamu wao unaweza kuripuliwa tu kama bomu na nyie wote mkaishia hapo. Ima yale mambo ambayo walishiriki kuyajenga na hatua zake, utaona moja kwa moja wanafanya mkakati huo na kuyateketeza kabisa. Hii hatua ya kwanza ikujulishe uwe unajua wazi kwamba viumbe wa ulimwenguni duniani hapa wanafanya kazi na mataifa mbalimbali, lakini Marekani imejikita kujiweka wazi wazi kufanya kazi na viumbe hivyo kwa wale ambao wanatambua ima kuelewa, wananielewa. Ushirikiano huo ulianza kuleta madhara miaka mingi bara la Ulaya, na ukaanza kupungua namna ya kushirikiana na viumbe hivyo, na ndio sababu wakakimbia sehemu mpya ya kwenda kuanzisha mambo ambayo yatakuwa na ugeni huko, na watu wengi mtaikimbilia taaluma hiyo kwa kutojua madhara yake ya baadaye. Kwa hiyo chachu kubwa unayotakiwa kujua, swala hilo la moto ni swala linalotokana na viumbe wa ulimwenguni na mikakati inayokwenda kinyume ndani ya taifa lile kwa makubaliano yao. Kwa hiyo hili jambo libaki linawasaidieni kama raia wa kawaida ambao mtahangaika na habari mbalimbali, muwe mnajua lile ni taifa lenye ushiriki wa kina, kwa maana taifa la washirikina wanaoshiriki kwa kina katika kuunganika na viumbe mbalimbali kwa wao kulitafuta lengo la kuongoza dunia. Kwa hiyo kuna akili ya watu inatumika Marekani na kuna akili ya ziada ambayo ya viumbe wasiokuwa watu wanasaidia ile Marekani kufanya baadhi ya mambo mengi mnayoyaona, kwa sababu dunia ya sasa imeshakuwa ni dunia ya uwazi wa kilimwengu. Ndio maana pia umekuja kuuliza swali kwenye hatua zetu. Kwa hiyo haya mambo ya kujulishe kuwa duniani tuko watu ambao tuna akili na wako watu wanaishi kwa kutumia tu ufahamu. Kwa hiyo tunasaidiana kuinua wale wasiotumia akili waje kujua kutumia akili, wajue wasipeleki visingizio kwa Mungu bila kujua Mungu alifanyaje kwenye uishi wa viumbe. Najua kwenye hatua ya awali hapo, ima ya kwanza, mnakuwa mmenielewa kwamba janga hilo, ima mambo yale si hatua za kimungu. Mambo yale ni itilafu za viumbe wa ulimwenguni kwa kutaka kubadili mikakati na kwenda kinyume kwa siri sehemu ile, na raia wa kawaida wa sehemu ile, ima hata baadhi ya wanajeshi wa kawaida hawawezi kuwa na taarifa hiyo, kwa sababu ni mambo ya kiroho na mambo ya tahatimu ya miongozo ya kilimwengu. Kwa hiyo askari wa kawaida kama brigadia sijui nani, huwezi kuambiwa mambo yale yanatokea kwa nini. Yale mambo wanayajua watu wachache sana mle, na wameficha hayo mafaili na kujifanya wako kede kede kwenda kuzima moto, lakini wengine wanakuwa wanaenda kuzima wanachokijua wamechokifanya. Wengine wanajua kwamba ile ni athari ya makubaliano ya viumbe kwa viumbe, kwa maana viumbe ambavyo sio watu kuleta moja ya sababu ya mabadiliko kwa watu, na ndo taharuki unayoiona kwenye dunia sasa. Nilisema nitazungumzia athari hii, alafu nitazungumzia athari endelevu.
Lakini athari kwanza ya Marekani. Hiyo ni athari ya moto nimeiongelea hapo. Kwa hiyo unatakiwa ujue kwamba moto ule sio sababu za Mungu, moto ule ni sababu za viumbe wa ulimwenguni ambao huwa wanafanya mambo yao pale kwa makubaliano. Kwa hiyo kupitia hilo somo letu la kwanza hapo tumeelewa episode ya kwanza imetufafanulia nini. Na kuja kwenye hatua ya pili ambayo huwa ni madhara yanayotazamika na mbeleni yataleta taswira gani. Madhara ya pili, nchi ya Marekani ni nchi ya wahamiaji wengi ambao hawana asili ya sehemu ile. Madhara ya pili yatakuja baada ya watu wakisha kuwa na mwamko wa kujijua waliletwa sehemu, alafu wakakosa haki zao za kuishi kwenye ile sehemu ndani ya taifa lile, kutatokea hatua ya jamii na jamii kugeukana, kwa sababu wote ni watu pandikizwa ndani ya Marekani. Kwa hiyo utawasikia Wayahudi wako Marekani, utawasikia Waarabu wako Marekani, utasikia watu weusi wako Marekani, kwa tafsiri ya Waafrika na wengine wako Marekani, Wahindi wamejazana Marekani. Kwa hiyo Marekani imejaza watu kwa kukopa watu sehemu nyingi ya dunia kwa kujitakia vizazi vingi ili iweze kupata hatua ya kutawala kwa wingi wa watu. Sasa kwa nyakati za kuukosa ukweli na kila vizazi vitaanza kutafuta haki zao na namna zake, itafika mahala kila vizazi vitaanza kujiuliza kwa nini hatupati haki na tuko hapa, na hiyo ni madhara makubwa ambayo yataenda kuitokeaga hiyo Marekani. Na madhara yote haya hayaletwi na Mungu. Nyie mmekaa kusingizia habari za Mungu, muwe mnajua kwamba Marekani ni taifa lilijengwa kwa misingi gani. Hayo ni madhara ya pili nimeyoyaongelea hapo, ya kusaidia kwamba mahala kunakochanganywa vizazi, alafu vile vizazi vinakuja baadaye havipati haki zao za kuwepo mahala, kinachokuja kutokea baadaye kila vizazi vikijishika kwa ya kwao, alafu vyenyewe kwa vyenyewe vikaanza kutafuta kila wamoja na haki zao, hapo taharuki itatokea kubwa sana kupitiliza. Na hayo mambo huwa yanajigusa kidogo yanapotea, yanatokea yanajigusa kidogo yanapotea. Sasa kuna wakati hayatojigusa na kupotea. Kuna wakati hivyo vizazi vitataka kutekeleza azma ya kuwa pale, alafu havipewi haki hiyo ya kuwepo hapo. Huu ni mchanganuo wa pili ambao ni athari ambayo iko fugo imeofugwa hapo Marekani, ambayo iko inafukuta na baadaye ndio kitakachotokeaga hicho. Kwa hiyo nimewaambia kuhusu moto wa sasa, na ninawaambia jambo ambalo linafukuta hapo. Kwa huu mchanganyiko wa vizazi wanaishishwa tu kwenye katiba fulani, ile katiba inawapendelea watu wa aina fulani na wengine wanakuwa hawana maana. Basi yale mambo yana nyakati zake ambayo humo kwa humo kutakuwa kuna matokeo ya kuonyesha nini kitaendelea kwa madhara. Huo ni mchanganuo wa pili. Nimeona nikuchanganulie kama ndugu ambaye unahangaika na ripoti hizi za kidunia na kilimwengu. Kwa hiyo ripoti hizi mbili zijue umakini wake, utatokea kuelewa. Ninakuja kwenye ripoti ya tatu. Nakuja kwenye ripoti ya tatu ambayo sasa ni uchanganuzi wa mambo ya watu walioyasema. Tujisaidie kwenye akili zetu hapo. Jambo la kujiuliza kupitia mambo na viulizo ambavyo watu wamekuwa wakijiuliza, Marekani ni nchi ambayo inapenda faida na iko wazi inajipambanuaga kuwa inataka faida zote ziwe kwake, na Marekani huwa haitakagi kuathiri jambo lake lolote kwa lengo la yenyewe kujinufaisha. Inakuwaje Marekani wakae wachome mji mzima na matrilioni ya pesa yale na hatua zile, eti kwa lengo tu wanataka waunguze ili watengeneze mji mpya, kwa sababu labda wao hawana miji ambayo ina muonekano wa kisasa? Jambo la kukusaidia mtu ambaye una fikra za namna hiyo, ima umefikirishwa jambo hilo, unatakiwa kujua kwamba Marekani ina sehemu kubwa ambayo hakuna nyumba, ni mapori na misitu mikubwa. Sio kwamba Marekani yote imejengwa mpaka ikaisha. Jambo la kujiuliza, wangetaka kujenga mji mpya na matrilioni ya pesa yanayo, sehemu kubwa ya Marekani ni pori. Ukichukua mahala wanakoishi watu, ukachukua na location ambazo ni mashamba na baadhi ya sehemu mbalimbali, Marekani ina sehemu kubwa ya location. Kwa nini wakachukue location ambayo wanaishi watu na wamekwisha gharamikia maisha yao, na kwa nini wasiende kuchukua location ambayo haina maskani kwa lengo la kujenga mji mpya wanaoutaka wao kwa ukisasa? Kwanza waanze kujiingiza hasara ya kubomoa na kuvunja vitu vya watu na magari ya watu kuungua, yote wakayalipe. Kaa chini ufikirie hicho kitu, kuliko wangechukua bajeti sehemu ambayo haijaungua sehemu hakuna gari la mtu lililoungua, hakuna nyumba ya mtu iliyoungua, waanze tu kwenda kuweka draft ya misingi na kujenga mji mpya. Wewe akilini mwako jiulize, wangeenda kufanya jambo gani kati ya hayo mawili? Huku ukiwa unajua Marekani ni sehemu ya watu wanayependa faida. Sasa kaa ujiulize, wanaweza wakajiathiri kuua miji yao iliyokwisha jengwa vizuri? Nyumba za Los Angeles gisi unavyoziona na mitaa ilivyokuwa iko vizuri, kwamba wakaunguze mambo yote pale kisa wanataka kujenga mji mpya. Akili timamu inakataa habari hiyo. Akili timamu inakuelezea kwamba wametokewa na yale kwa sababu ya mambo yao ya miunganiko ya viumbe. Miunganiko ya viumbe vya ulimwenguni, yale ndiyo matokeo yao na mengine yataendelea zaidi. Hicho ni kiulizo cha kwanza cha wale ambao pengine walijiuliza hivyo na wakajipatia majibu kwamba labda wameunguza mji ili wautoe ili wajenge mji mpya. Kwa faida gani wajitie hasara kubwa kiasi hicho? Na wao ni watafuta hela duniani, wanauza masilaha, wanafanya mambo mbalimbali kwa lengo wajiingizie pesa, alafu wakaunguze mji wao wenyewe, wajitie hasara wenyewe, kisa wanataka kujenga mji mpya. Wameshindwa nini kuwaambia watu wa pale kwamba tunataka tujenge mji mpya? Ndo swali la wewe kujiuliza hilo. Wameshindwa nini kuwatangazia kwamba hizi nyumba tutazirudia upya, lakini tunataka tubadili ramani ya mji na sisi tutazivunja kwa matrekta na mabomu na mavitu mengine, mwenye thamani za magari yake atoe na mwenye pesa zake atoe, mabenki yote yafanywe 1 2 3, lakini vitu vingi vimeungua humo mwalimu. Mambo mengi yameungua, alafu useme kwamba ni hasara wamejisababishia kwa makusudi. Ni vitu ambavyo haviingii akilini. Somo la akili timamu linakueleza rejea namna ya kufikiri vyema. Ninakuja kwenye uchanganuzi wa tatu, wale wanaosema kwamba moto ule ni adhabu ya Mwenyezi Mungu. La kukufafanulia ni kwamba tangu mwanzo wa mazungumzo haya unatokea kujua hakuna Mungu anahusika pale. Kama wanaofanya ufuska ni watu, wanaofanya ushenzi ni watu, wanaoharibu mazingira ni watu, huyo Mungu gani wakuja kuchoma manyumba? Mungu akukaa kuunguza magari, alafu wanakuja kufa watu wachache tu, tena watu wazima ima wazee wasioweza kutembea vizuri, wale vijana wafanya ushenzi na mambo mengine yaliyoendelea pale, eti Mungu kawaacha, ye Mungu kaenda kuunguza manyumba. Ni Mungu gani huyo? Kati ya nyumba na mtu ni nani anayetenda dhambi kwa Mungu? Mmeshakaa kujiuliza hivyo? Mpaka uchukue tu janga tu la ovyo ovyo lile, alafu unaenda kuchukua hapo, unaenda kusema eti ni Mungu ameenda kuhukumu, sijui kwa sababu labda ya vita inatokea sehemu fulani, labda vita inatokea na sehemu fulani, Mungu labda ndo anawajibia watu wa sehemu fulani majibu ya kitu fulani. Kwa nini Mungu akajibu majibu na asijibu pale pale vita zinapopiganwa, atokee mazingira yake pale, gharika azifanye pale kuwaangamiza wale ambao wanawaharibia wengine? Kama ni swala la Israeli ima Gaza, ye Mungu ameshindwaje kwenda kuiangamiza Israeli ambayo inawadhulumu Hamas na wengine? Mungu aende akaiangamize Marekani ambayo yenyewe inafanya unafiki tu pembeni. Kwa nini Mungu afanye hivyo? Umeshakaa kujiuliza mwalimu? Ni Mungu gani anaweza akafanya kitendo hicho? Alafu eti kuliko kuwaunguza watu na kuliko kuwaua watu wanayefanya yale maasi, Mungu amekalia pale anachoma milima. Mungu amekalia pale anachoma misitu, choma nyumba za watu, choma magari. Mwalimu, mmeshakaa kujiuliza endapo akili zinatumika vyema? Angekuwa ni Mungu mtoa hukumu na yeye katoa hukumu zidi ya watu, Mungu hatoi hukumu labda kuja kuzihukumu nyumba. Zimemkosea nini nyumba? Nyumba zimemkosea kitu gani? Tukaeni tupate uchanganuzi. Kimechofeli kwenye hii dunia ni uchanganuzi wa kiakili. Ndio maana watu tuliokosa kujua mambo ya asili na jadi yetu, kwa asilimia kubwa matumizi ya akili ni madogo. Ingekuwa tayari mnajua mithili ya asili na jadi yetu, moja kwa moja mngekuwaga mnajua dunia haya matokeo yanaletwa na nani na kwa nini. Msingekuwa mnakimbiliaga kumzulia Mungu vitu vingi vya uongo. Eti huyo Mungu sasa anachukua nafasi ya kwenda kuchoma mji tu, unguza mabarabara ya lami pale, watenda dhambi wenyewe wametoka pale na wameenda kulala hoteli zao zingine huko, wanaenda kuendelea na dhambi zao. Eti Mungu amebaki amechoma lami, amechoma majumba, alafu unaliita janga la Marekani eti ni janga la Mwenyezi Mungu. Utakuwa na uwezekano wa kufikiri. Kwa hiyo uliofikirishwa hivyo, rudisha memory card zako nyuma, ujijue kwamba umefikirishwa kinyume na ilivyo. Ukifikiri kwenye usahihi itakuleta kwamba yale ni mambo yanayotokana na viumbe kwa viumbe kwa ya kwao na ujinga wanaofanya wao kwa siri dhidi ya wengine. Najua wale ambao mmekalia kuzungumza Mungu hivi, Mungu kafanya vile, mtakuwa mmeweza kunielewa. Wa nyanja yoyote ile. Mungu angekuwa ni mtatua matatizo kama wanaopigana ni Waarabu ima na Wayahudi, Mungu alikuwa anatakiwa akawahukumu wale wanaowaonea wengine pale. Asingeenda kumhukumu mchochezi tu.
Angewahukumu hawa ambao wenyewe wanajijua wanadhulumu ardhi ya wengine, alafu yeye angeenda kutoa hatua zake ima amri zake, angewaunguza wale kama ni Waisraeli, ima hawa wa Hamas ndio washenzi, ima wale watu fulani labda ndio wako hivi. Mungu angewatazama wale wenye ushenzi, angewaunguza kwa ushenzi wao pale. Eti wenye ushenzi waachwe, ima wenye vita zao waachwe, kuhukumiwa nani anamuonea mwingine, eti Mungu atoke anakwenda kwenye taifa lingine, alafu taifa hilo huko yeye anaenda kuunguza manyumba tu. Na wakiwa wamekufa watu 8, sijui watu 20 na kidogo. Ndani ya watu maelfu, watu malaki ambao wanazitenda hizo dhambi, wote hawajafa. Sasa ni hukumu gani ya Mungu imekaa kwa namna hiyo? Haya, kama hukumu ya Mungu ni kuwatia athari nyumba. Haya, wale waasi na washenzi waliofanya mambo hayo, wakitoka kule serikali ikaja kujenga tena, si wanaendelea kuishi? Mungu anakuwa amekataza kitu gani hapo? Acheni kuzuria jambo la Mungu uongo kwa kuishi kwa nadharia za vitabu vilivyokaa kuwaambieni kwamba sijui kuna hiki kilichomwagwa, kuna mambo haya, kuna vitu viko hivi. Mwe mnajua hizi dhamira za viumbe zilianza kuleta athari kwa miaka mingi. Hilo likaeni kuwasaidia kama watu mnaotumia akili. Viumbe walianza kuathiriana wao kwa wao kwa miaka mingi, na Mungu hahusiki ndani ya athari za hivi viumbe. Mungu alikusha waumbeni nyie mema, myatafute na myaishi kwa hiari yenu. Kwa mkiona hizi athari ni matumizi madogo ya akili yameokaa duniani na kushika madaraka mbalimbali yakijihisi hayo matumizi ya akili ni sahihi, ndio yanayoleta majanga dunia nzima. Lakini wakati mema yatakuwepo kwa watu matrilioni, mtaona dunia itabadilika na itarudi kwenye mema. Kwa hiyo mnachotakiwa kujua, yale yameyotokea pale sio habari ya Mungu. Ile ni habari ya viumbe na mambo yao nimeyoyachanganua hapo, na viulizo nimevyokuwekea hapo, ujihoji mwenyewe akilini mwako. Hivyo niwashukuru ndugu wanahoja kwa yote ambayo mmeweza kuyasikiliza. Huo ni uchanganuzi pia, lakini unaowapeni akili timamu ya kujua nini mkichanganue. Asante na ya Mungu yawabariki, muendelee kuwa na uchanganuzi wa vichwa vyenu kuupata ufasaha. Heko.
Msikilizaji wa Jadi Yetu, nadhani umesikia kwa umakini kabisa. Acha nikukumbushe tu kwamba ukihitaji somo hili unaweza ukatutafuta kwenye 0747 08 85 00. Narudia 0747 08 85 00. Popote pale duniani tutafute kupitia namba hiyo, tutakutumia somo hili na litakufikia. Nikushukuru kwa kumsikiliza Mwami Lokoko kwa somo hili la leo. Endelea kufuatilia Jadi Yetu.